Tarajia mnakiona kimefikiwa kwa kiasi gani mpaka sasa?
Asante. Kwa majina naitwa Juma Rwangira, ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa chama cha mpira wilaya Temeke, na kama ambavyo tumesema tunaendelea na mashindano yetu ya vijana chini ya miaka 15, na tunamshukuru Mungu tuna wiki ya tatu sasa, tunakwenda vizuri, hatujapata changamoto kubwa, na tumekuwa tukiendelea kuona vipaji vingi sana ambavyo vipo katika mitaa yetu na katika academies ambazo ziko katika maeneo yetu. Mpaka sasa mashindano yanaendelea na hatua ya mzunguko imekwisha, na nafikiri kwenye tarehe 14 tunaanza robo fainali kwa timu zile nane ambazo zimefanikiwa kuingia. Lakini kikubwa sisi sio hatua za mashindano. Kikubwa ni kujaribu kuendelea kuvumbua vipaji ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu, na mpaka sasa tumesha pick watoto ambao tunawaona kabisa hawa kesho watakuwa adhina kwa taifa letu katika eneo la mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaendelea na ratiba hiyo.
Okay, na pengine kwenye hatua tunayoenda matarajio yenu ni yapi? Kwa sababu tayari mmeshaona huko awali na lengo si kuona pengine wachezaji wa mashindano, lengo ni vipaji. Huko mbeleni matarajio yenu ni yapi?
Kama chama matarajio yetu makubwa sasa hivi tunataka tuwe na watoto, yani tuseme na level hizi za umri wa watoto ambao hizo timu mwisho wa siku zitamilikiwa na chama cha mpira ili kuweza kulea vile vipaji na mwisho ili kuweza kuviendeleza. Kwa hiyo hiyo ndio plani yetu, na ndio maana katika mashindano haya tumeendelea kupiki na mwisho tutakuwa na timu yetu ya Temeke ya vijana chini ya miaka 14, lakini vijana chini ya miaka 15, 17 na chini ya miaka 20. Hiyo ndio focus yetu ambayo tunaiangalia zaidi.